Kapwekeka Mungu wetu abadani hakosei, ayachunga mambo yetu halali na hasinzi. Hatuna mwingine katu, wa pili hatokezei, kusikia na kutii kaamuru Mola wetu. Kaamuru Mola wetu kusikia na kutii, ni sifa ya amanatu ipandishayo samai, maliponi jannatu, bila hiyo huingii. Kusikia na kutii hasa ni wajibu wetu. Hasa ni wajibu wetu kusikia na kutii, kasema mtume wetu mbora wa manabii. Tabia ya utukutu haiendi na khushui, kusikia na kutii ndiyo maagano yetu. Ndiyo maagano yetu kusikia na kutii, sisi na masihi wetu nyoyoni tulombai. Ndiyo mbegu hasanatu izalishayo uhai, kusikia na kutii ndiyo falsafa yetu. Ndiyo falsafa yetu kusikia na kutii, asemea khalifa wetu makini hatukohoi, sote twabaki sukutu, neno hatujitongoi, kusikia na kutii mapatano yetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndugu zangu wapenzi, nimesimama mbele yenu ili kutoa mada fupi inayohusiana na jihad katika dini tukufu ya Kiislamu. Somo hili la jihadi, ndugu zanguni, limeeleweka vibaya mno miongoni mwa umma wa Kiislamu hivi sasa, kiasi ambacho ulimwengu wa leo unashindwa kutofautisha kati ya jihad na mauaji ya kimbali, mauaji ya kinyama yanayofanywa sehemu mbalimbali duniani yakinasibishwa na mafundisho matukufu ya dini tukufu ya Kiislamu yaliyosisiwa na Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo fundisho hili ni fundisho kubwa mno, na kwa sababu limeeleweka vibaya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake mwenyewe, kwa kuwa ilikuwa ni amri iliyoshuka kwake, aliweza kuitekeleza vizuri na kwa misingi inayoeleweka. Lakini kadiri ya siku zilivyokwenda, mara baada ya kuondoka kwake, Uislamu taratibu ukaacha mafundisho ya msingi yale yaliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifahamu hilo, ndiyo maana akasema, umati wangu mimi hauwezi kuangamia maadamu mwanzoni mwake niko mimi na mwisho wa umati huu yuko Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam. Kazi yake kubwa atakapokuja Masihi huyo itakuwa yuqimu nasa ala millati wa sharia, Atakuja kuwasimamisha watu, kuwarudisha watu katika mila yangu mimi na desturi yangu mimi niliyokuwa nikiifanya, kwa sababu katika zama hizo Uislamu utakuwa umepoteza njia, utakuwa umeachwa. Na hata Qur'an tukufu inatufundisha ya kwamba katika zama hizi, zama za akhir zaman, kama Mtume swalla sallam angefika, basi Suratul Furqan inatuambia waqala rasul ya rabbi inna qaumi tahadha alquran mahjura, ewe Mola wangu, hakika watu wangu wameifanya Qur'ani hii kuwa kitu kilichoachwa. Kwa hiyo baada ya hali ya Uislamu kuacha mafundisho ya Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala sawa na ahadi yake amemleta Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, Hadhrati Mirza Ghulam Ahmad Al-Qadiani alayhi salam, kuja kurudisha upya mafundisho yatakayokuwa edha yameelewekwa vibaya au yameachwa na umma wa Kiislamu, na kwamba wakafuata mafundisho ambayo hayakufundishwa na Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo ujio wa Masihi alayhi salatu wasalam umekuja kufafanua mambo mengi yaliyokuwa hayaeleweki vizuri ya dini, na miongoni mwa mambo hayo basi ni jihad. Hapa mbele yenu ninayo nakala fupi ya maelezo ya jihad yaliyotolewa na Khalifatul Masih wa nne Mirza Tahir Ahmad rahmatullahi alayhi alipokuwa akijaribu kufafanua maana ya jihad, na aliamua kufanya madhumuni haya kwa namna ya maswali na majibu ili kutoa majibu yaliyokuwa muafaka, majibu yaliyokuwa mujarab juu ya maana halisi ya jihadi, kinyume na jihadi zinazoendeshwa sasa katika ulimwengu wa Uislamu. Kwa mbele yenu naleta makala hii, na nadhani wote ni azime masikio na macho yenu tuweze kumsoma Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahmatullah alayhi, Khalifatul Masih wa nne wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam. Yeye alisema yafuatayo. Anasema tunaleta kwenu nakala ya sehemu ya maswali na majibu yaliyoandikwa na Hadhrat Khalifatul Masih wa nne Mirza Tahir Ahmad yaliyofanyika huko London tarehe 5 Novemba mwaka 1995 kuhusu maana ya jihad. Swali: jihadi ni nini? Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahmatullah alayhi anasema, je, jihadi ya Kiislamu ni ile ambayo tunaiona siku hizi ambayo inatumia ncha ya upanga kwa kigezo cha dini na kuwaua watu kwa kutokubali imani ya Kiislamu? Kama hii ndiyo jihadi, yatupasa kuikataa kwa sababu Qur'ani tukufu haielezi wala kuikubali jihadi ya namna hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumuua mtu hata mmoja eti kwa sababu ya kigezo cha utofauti wa dini. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na kuishi nao pamoja na Mayahudi na Wakristo, mbali na maudhi yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutoa ruksa kwa mtu yoyote yule kuwaua watu eti kwa sababu wanatofautiana kiimani. Hivyo hakuna ruksa au hairuhusiwi kwa Muislamu kufafanua au kueleza jihadi ya Kiislamu nje ya Qur'ani tukufu na nje ya mafundisho mazuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tujiulize, jihadi ni nini kwa misingi ya Qur'ani tukufu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jihadi ya kwanza iliyotajwa kwenye Qur'ani tukufu ni ile jihadi ya Qur'ani tukufu yenyewe. Qur'ani tukufu inamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wajahiduhum bihi jihadan kabira, sura 25 aya ya 53, kwamba upigane nayo kwa kutumia Qur'ani hii mapigano makubwa. Hapa inaeleza kwamba jihadi kubwa kwa Muislamu ni kujikinga na makafiri kwa kutumia Qur'an tukufu na mafundisho yake. Pia hapa Muislamu anatakiwa ajitahidi kuupa Uislamu ushindi dhidi ya makafiri kwa kutumia Qur'ani na mifano iliyo dhahiri ambayo inapatikana ndani ya Qur'an tukufu na mafundisho yake kwa ujumla. Hii ndiyo jihadi ambayo kila Muislamu anapaswa aifanyie kadiri au aifanye kadiri ya uwezo wake wote. Jihadi namba mbili ni jihadi ya pili iliyotoka ndani ya Qur'an tukufu na hadithi, ni ile jihadi ya mtu dhidi ya nafsi yake. Jihadi ya mtu dhidi ya nafsi yake na mienendo yake mibaya na kuendelea kuipigania nafsi yako ambayo inaweza kupelekea kufanya mambo ya kishetani. Pia jihadi hii inatambulika kama ni jihadi ya mwanga na giza. Jihadi hii inaanza na mtu mmoja mmoja dhidi ya nafsi yake inayemwamuru kutenda matendo ya maovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Jihadi hii ni mara chache sana watu kuitekeleza kwa dhati na kwa umakini unaotakiwa, lakini utawasikia watu hao wakisema kwa sauti kubwa, jihad, jihad, jihad. Hivyo basi hizo ni aina mbili za awali za jihadi ya Kiislamu, lakini kwa namna moja au nyingine hazitiliwi mkazo na kupewa kipaumbele, yani kwa kifupi zimepuuzwa na baadhi ya Waislamu, hususan viongozi wa dini hii tukufu ya Kiislamu. Jihadi ya namna ya tatu ni jihadi ya namna gani? Hadhrat Khalifatul Masih Mirza Tahir Ahmad anasema, je, mapigano au silaha bunduki ni jihadi halali? Na kama ni halali ni kwa misingi ipi na kwa mazingira gani? Katika Qur'an tukufu imeeleza vizuri sana na hakuna hata chembe ya utata ulioachwa. Kama ukisoma Qur'an tukufu kwa umakini wa hali ya juu na uaminifu uliojaa takwa, hautakuwa na mashaka juu ya jambo hili. Hadhrat Mirza Tahir Ahmad rahmatullah alayhi anasema, nimenukuu mara nyingi baadhi ya aya muhimu kwenye Qur'an tukufu zinazoeleza jihadi ya tatu ambayo inaweza kufanyika kwa nchi ya upanga. Kwa nchi ya upanga maana yake ni kwa kutumia silaha zote, na hii inapatikana katika Suratul Hajj. Hii ni sura ya kwanza inayopatikana katika Qur'an tukufu ambayo inazungumzia na inatoa njia sahihi ya kufanya jihadi ya kutumia ncha ya upanga, bunduki, mabomu na kadhalika. Lakini vita hii si kwa wale ambao wapo kinyume na imani yetu au imani yenu Waislamu, wala si kwa wale ambao wamesikia au wamepata ujumbe wa Mwenyezi Mungu wakapuuza. La, vita hii si kwa ajili ya watu hawa. Kwa hiyo hii ni sura ya kwanza inayopatikana ndani ya Qur'an tukufu ambayo inazungumzia na inatoa njia sahihi ya kufanya jihadi ya nchi ya upanga. Lakini vita hiyo si kwa wale ambao wapo kinyume na imani yetu, wala si kwa wale ambao wamesikia au wamepata ujumbe wa Mwenyezi Mungu wakapuuza. La, la hasha, si kwa watu hawa hata kidogo. Na ukisikia maneno ya Qur'an tukufu utashangaa sana jinsi baadhi ya Waislamu wanavyotafsiri kinyume na maelezo au maudhui yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Udhina lilladhina yuqatiluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihimul qadir. Sura 22 aya 40. Udhina lilladhina, imeruhusiwa kupigana vita kwa wale wanaopigwa au kwa wale ambao maadui zao wamekuwa kwanza kushika mapanga na silaha nyingine dhidi yao. Yuqatiluna, hii ni neno la Kiarabu na limeeleweka kwa urahisi kwa sababu linaeleza namna gani ya kufanya. Kwa kifupi, mapigano ya silaha yameruhusiwa kwa kanuni rasmi, yaani endapo maadui zenu wameshikilia silaha na kuzitumia dhidi yenu, basi ninyi ni wajibu wenu kujilinda na kwa kutumia pia silaha hizo. Biannahum dhulimu, wameruhusiwa kwa sababu watakuwa hawana kosa watu hawa na watakuwa wamedhulumiwa. Hayo ni masharti ya jihadi hii ya ncha ya upanga. Sasa mbele Mungu anasema wa inna Allaha ala nasrihim alqadir, na kwa yakini Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwasaidia watu hao. Pia Qur'an tukufu inafafanua zaidi jambo hili pale inaposema tumewaruhusuni ninyi na tunawajibika, ni wajibu wetu kama mtaifuata ruhusa hii, Mwenyezi Mungu atawasaidia na atakuwa nyuma yenu. Na kama tukiwapa ruhusa ya kupigana vita, hata kama mkiwa wachache kwa idadi, basi ni jukumu letu kuwapa ushindi mkubwa juu ya hao madhalimu. Ahadi hii inatimia pale Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha ala nasrihim alqadir, yani kuwasaidia wao kupata ushindi ni swala dogo sana kwa Allah, kwani anaweza kulifanya alitakalo na mateso yataendelea kuwa historia juu ya watu hao. Allah anasema pia alladhina ukhriju min diyarihim bighairi alhaqi, hiyo sura 22 aya 41. Sababu nyingine ya vita hiyo ni kwa sababu watu wao waliotolewa majumbani mwao, walioteswa, walitolewa nje ya nchi zao, hata nje ya makazi yao, tena bila kosa yoyote, isipokuwa ila an yakulu rabbuna Allah, ni kwa sababu tu ya kosa lao kusema Mola wetu ni Allah na ndiye msaidizi wetu na ni mwongozi wetu. Na hii ndiyo kosa linalopelekea kupata mateso watu hawa, lakini pia hakuridhika, wakaendelea kuwatesa watu hao wasio na makosa. Na hii ndio mifano ambayo tunaiona hata katika vita ya Badr. Waislamu walikuwa wachache. Badr ni vita ya kwanza ambayo walipigana Waislamu na Mtume swalla salam mwenyewe kwa ajili ya kulinda wao wenyewe, na ama kwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ilikuja juu yao, walisaidiwa.
Watu 313 walioshinda watu 1000. Kwa hiyo Khalifatul Masih, ndugu zanguni, anajaribu kufafanua aina za jihadi ili tuweze kuelewa ya kwamba jihadi ambayo inafafanuliwa leo na Waislamu mbalimbali si jihadi halali. Kwa hiyo Khalifatul Masih amemaliza hapa kwa kutoa maelezo sahihi juu ya jihadi. Kwa muktasari, katika kuweka sawa kidogo baadhi ya mambo muhimu juu yetu tuweze kuelewa vizuri. Ndugu zanguni, madhumuni ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya dunia hii, kwanza awe rahmatan lil alamin, awe rehma kwa ulimwengu mzima, lakini amepewa jukumu la kuianzisha Islam, la kuikamilisha dini ya Kiislamu kwa lengo la kuifanya dini hiyo ishinde juu ya dini zingine zote. Mungu ameleta dini ya Kiislamu kwa madhumuni ya kwamba dini hiyo ishinde juu ya dini zingine zote. Sura 61 inatuambia hivyo, sura 48 pia inatuambia hivyo kwamba huwalladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kuwa mwongozo na kwa dini ya haki ili aifanye dini hiyo ishinde juu ya dini zingine zote, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Kwa hiyo lengo la kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jukumu alilopewa mabegani mwake ni kuifanya Islam, desturi ya Uislamu ishinde desturi zingine zote duniani, kwamba watu wote wafuate mafundisho ya Uislamu ili angalau dunia iwe sehemu salama ya kuweza kuishi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhihirisha jihadi hii kwa vitendo vyake, kwa kipindi chake alifanya jihadi zote tatu kwa njia nzuri kabisa, kama tulivyoona jinsi gani katika jihadi ya ile jihadi ya kupigana kwa nchi ya upanga kwa sababu walidhulumiwa. Tumeona mfano katika vita ya Badr. Lakini jihadi ya Qur'an tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'an anasema yeye tabia yake ni Qur'an. Aliishi Qur'an, aliifanya Qur'ani kuwa ndo muongozo wake kwenye kila jambo. Kwa hiyo hata maisha yake yalikuwa ni Qur'an tukufu. Tunaona historia inaonyesha jinsi gani watu wengi waliweza kusilimu na kuwa Waislamu, sio kwa sababu walifanywa jambo fulani bali walionyeshwa tabia fulani ya Qur'ani ambayo Mtume Muhammad sallam aliweza kufundishwa na Qur'an tukufu. Ndio maana Mungu anambia pigana nao kwa Qur'ani hii mapigano makubwa. Yaani jitahidi kuweka Qur'an tukufu mbele, itakubadilishia watu na utashinda na nyoyo zao, sio miili yao. Kwa hiyo tunaona jinsi gani Mtume Muhammad sallam aliyopigana jihadi ya Qur'an. Yako mambo mengi tu, habari ya Taif inadhihirisha jinsi alivyokuwa mtume huyu ametuma maalum kwa ajili ya kudhihirisha au kupigania Qur'an tukufu. Watu wamempiga, wamemuumiza, lakini bado alipopewa jukumu kwamba Mungu ametuma malaika wake, enyi mnendeni kamuulizeni Mtume Muhammad sallam, tuwafanyaje watu wa Taif? Mtume sallam alisema hapana, wasamehewe, hawajui watendalo, na inawezekana katika kizazi chao wakatokea wacha Mungu wa kutaja wewe Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye ameumia mpaka amezimika, amepigwa kama mwizi, lakini kwa sababu ya kudhihirisha mafundisho ya Qur'an tukufu aliweza kuvumilia hali ya namna hii. Huyo ndo Mtume Muhammad sallam aliweza kupigana jihadi kwa mifano. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kudhihirisha hilo akasema laqad kana lakum fi rasulullah uswatun hasana. Kwenye jambo lolote la dini, jambo lolote la maisha, hebu muangalieni Mtume Muhammad sallam, huyo ni kigizo chenu chema. Aliyaishi maisha ya Qur'an tukufu. Kwa jihadi aliyoeleza Mtume Muhammad sallam ikafafanuliwa pia na masihi wake na Khalifatul Masih kama ilivyonukuu hapo kati. Jihadi ziko za aina ngapi? Aina tatu. Jihadi ya kwanza ni jihadi ya mtu kupigana na nafsi yake. Jihadi iliyoitwa kuu ni jihadi ya kutumia Qur'ani tukufu kudhihirisha ukweli wa dini ya Kiislamu na ukweli wa Mtume Muhammad sallam na ukweli wa maisha halisi ambayo anatakiwa binadamu aishi. Hiyo ni jihadi ya aina ya pili. Na jihadi ya tatu, ndugu zanguni, na ikaitwa jihadi kubwa, ni jihadi ya nafsi, kwa sababu kikawaida ina nafsi al-amaratul bisui. Kazi ya nafsi ni kuamrisha mambo maovu tu. Kwa hiyo binadamu una kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba unapigana na nafsi yako isielekee kwenye uovu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni jihadi nyingine ya aina ya tatu. Kwa hiyo hizi jihadi za aina tatu jamani, zieleweke vizuri, na kwa sababu ninyi mliopo mbele yangu hapa ni wafuasi wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, jukumu lenu kubwa ni kuwafundisha ulimwengu, kuwafundisha watu juu ya mafundisho sahihi. Kwa hiyo majukumu mliokuwa nayo ndugu zangu ni wafuasi wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam ni kudhihirisha mafundisho sahihi yale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Uislamu umeharibika kila mahali, kwenye kila jambo la dini, kuanzia kwenye kuswali, kwenye kutoa michango, kutoa zaka na kadhalika. Hakuna utaratibu kwenye kuzika, hakuna utaratibu, ili mradi Uislamu unafuatwa kwa mazoea, sio kwa mafundisho yanavyotakiwa.
Kila alichosema Mtume Muhammad sallam leo kinafanyika kinyume chake. Mtume anasema hakika afanyiwe mtoto anapozaliwa kama shukurani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujaliwa mtoto. Leo washekhe wanasubiri mtoto afe ndo wanasema tunafanya hakika. Wazalamu wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali, kinachosemwa kingine, kinachofanywa kingine, ndio inachodhihirika katika umma wa Kiislamu hivi sasa. Mtume swalla salam anasema mtu anapokuwa katika sakatul mauti asomewe Yasinul Quran kama ibra ya kumpatia shufaa anapoelekea kwa Mwenyezi Mungu. Leo mashekhe wanasubiri mtu afe ndio wanasema mambo hayo ndani ya kaburi. Quran tukufu inasema inaposomwa watu wakae kimya waisikilize wapate kurehemiwa. Leo mashekhe wakubwa wakubwa ndio wanasoma Quran na kuishangilia kama vile nyimbo za taarabu. Ili mradi kila jambo la dini saizi limeharibiwa kuliko kawaida, umebaki tu Uislamu wa maneno, sio Uislamu wa matendo. Kwa hiyo Masihi alayhi salatu wasallam amefika kutufundisha Uislamu sahihi aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio Uislamu ambao leo inatakiwa sisi Waahmadia tuudhihirishe mbele ya uso wa dunia. Kwa hayo machache, wa akhiri dawan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.